Baba, una shida gani? Eh? Weka maiki. Shusha mikono yako.
Na matatizo mengi sana.
Ha? Mbona unatembelea fimbo?
Nilipata stroke mwaka 2022.
Kwa hiyo huwezi kufanya nini?
Siwezi kutembea vizuri.
Huwezi kutembea vizuri.
Natembelea fimbo. Na natembea lakini sio hasa vile ninavyotakiwa kutembea.
Ndio.
Na nasumbuliwa na mapepo, mashetani. Huko nakokaa kuna mambo mengi, vikundi vya wachawi wananisumbua sana.
Umejuaje kama unasumbuliwa na mapepo na mashetani?
Nishawaona mimi kwa macho.
Hiyo fimbo alikupa nani?
Hii fimbo nilichukua mwenyewe tu.
Wapi?
Nyumbani kwangu, nilinunua dukani, ule fimbo ya fagio ndio nikawa natumia kutembelea.
Kutembelea. Wewe kabila gani?
Mimi Mkuria.
Kuria. Okay. Kwa hiyo unawaona hawa?
Nawaona mapepo hata pale wamekuja walinifuata mpaka pale nyuma mlangoni pale.
Aha.
Mimi nikawaona.
Mapepo.
Mapepo nimewaona.
Wakati unakuja kwa kufuata hadi pale mlangoni.
Nilishafika nimekaa hapa nikaona.
Ukawaona wapi?
Nyuma yangu kule mlangoni.
Mlangoni. Waliingia hapa.
Sijui ilikuwaje, lakini nimeona tu nyuma kabisa.
Wakakuona Wakakwambiaje?
kule. Mimi hawakusema kitu, mimi ndo nimeona kwamba kuna viumbe wamenifuata.
Kwa hiyo uliona nyuma kabisa. Sasa nyinyi msipende kukaa nyuma, mzee anasema aliwaona mapepo kule nyuma kabisa. Yete anamng'onga. Oh.
Mimi na matatizo mengi tu yote kwa kweli. Hata kiroho.
Kwa hiyo mapepo uliona kule nyuma.
Mimi niseme kitu kimoja.
Haya, sema.
Mimi huwa ninaona vitu vingi sana.
Unaona vitu vingi.
Vingi vingine vilisaidia vile nielekeza.
Una mizimu wewe.
La sijui, labda ndio hivyo.
Wewe una mizimu.
Basi nisaidie.
Ni mzimu wa babu yako.
Mtumishi nisaidie, maana la vita kubwa, wachawi wote wananiandama mimi.
Si una mizimu?
Na wanatamka wanasema nyumba ile niuze niondoke. Sasa bi umri huu niondoke niuze nyumba nikakae wapi?
Una mke?
Na mke na watoto wakubwa tu watano.
Babu yako mzaa baba yuko wapi?
Walishakufa.
Alipokufa babu yupi alipokati anakufa ulikuwepo?
Babu mzaa mama.
Ulikuwa karibu naye wakati anakufa, ulikuwa naye? Alikwambia nini?
Hajasema kitu.
Alikupa nini?
Mdogo mno.
Kuna kitu alikupa.
Asiwezi kukumbuki.
Ulilisi jina lake?
Hapana.
Kuna kitu alikupa.
Sijui. Labda alitoa.
Kwa sababu wewe sio mtu mdogo. Wewe ni mzito.
Sasa hapo ndo nashindwa kukuelewa uzito wa jinsi nilivyo au uzito.
Wewe ni mzito. Mzito maana yake una nguvu nyingi sana za giza, kwa sababu hawa wanakujua wewe ni wa kwao.
Aha.
Na nguvu ulizonazo wewe zinawazidi hata hao wachawi, kwa sababu nguvu za giza zina matabaka, zina classes, zimegawanyika kwamba hawa chini juu, wewe ni mzito. Na hata leo umekuja hapa, zile nguvu za giza ulikuja nazo. Na ndio maana mimi nimewahi ibadani, nimeongoza maombi mwenyewe, nimeendelea mwenyewe, nilikuwa nakusubiri.
Mimi hapa nilimtuma kijana nimuulize nitapataje.
Ndio hivyo sasa. Ngoja sisi nikupasulie.
Haya.
Sio unanielewa vizuri?
Nielewa vizuri.
Na ndio maana leo akusimama mwanangu wote kuomba hapa, si kwamba hakuwepo. Mungu aliniambia simama mwenyewe, kuna vita inakuja, kuna mtu ametumwa kwa kujitojijua ama kwa kukatumwa, kaja, yupo anakuja kwenye ibada ya leo.
Sawa.
Na walikusudia mabaya hapa. Ndio maana nilisimama mwenyewe na hakuna kilichotokea chochote kwa watoto wangu. Wewe ni mzito sana. Na kwa sababu ni mzito sasa umekutana na mzito mwenzio. Unanielewa baba yangu? Wewe ni mzito mno. Na umekuja na maroho umeacha hapo nje, amekuja nayo. Yale sio ya watu, sio yaliyotumwa, umekuja nao umeyaacha. Na wewe umeshaingizwa kwenye chama.
Na kwenye chama ni mkubwa. Na ndio maana wanakufuata, wanataka utoe na wewe sadaka. Utoe nyama kama ulivyokula za wengine, na wewe utoe za kwako. Wewe hutaki.
Lakini mimi sihusiki na uchawi wala kitu chochote.
Si hutaki. Na ndio maana wanakuambia sasa utaama. La sivyo uweze nyumba uondoke. Wanakuambia wakwambii?
Wanasema.
Kwa nini wanakuambia uame kama wanakuweza? Ushawahi kuona mchawi anamwambia mtu eti ama kama anamuweza? Maana yake wewe ni mzito kwenye ufalme wao, hawakuwezi. Ni wa kwao wewe. Na kwenye lenki wewe ni mzito.
Oh.
Ndoto ulikuwa unaotaga unakula vyakula ndotoni. Na wanakufuata, wanaondoka na wewe. Sasa uko tayari Yesu akusaidie?
Ndio maana nimekuja hapa. Na habari zako nimezisikia siku nyingi, lakini nilikuwa mvivu kuja. Kuna kina mama nakaa nao pale Kijichi.
Mvivu kuja. Sasa lazima kwanza utoke kwenye chama.
Niondolewe katika mambo hayo.
Sio niondolewe kwenye mambo hayo, sema niondolewe kwenye chama.
Niondolewe kwenye chama. Mimi sasa kusema hapo ndio unanichanganya. Maana mimi sijawahi kufanya jambo lolote.
Kwa wewe unasema hujawahi, lakini upo kwenye chama. Ndio maana wanakufuata, wanaongea na wewe. Wakati unaingia hapa si uliwaona nje?
Nimeona nje.
Na umekaa hapo uliwaona.
Ndio.
Sasa. Na sio wanakusubiri. Sasa cha kwanza ukitaka usaidiwe utoke kwenye chama hicho.
Nitoe, maana mimi hakina faida na mimi na wala sijui kama niko nina chama.
Basi kama hujui ni kuacha uende.
Uniondolee sasa, mimi sijui
Nikuondolee nini?
Kunitoe kwenye hicho.
Umekuja nao hujaja nao, wako nje wapo nje?
Wako nje.
Sasa
niliona kwa namna nikajua kama kuna viumbe. Nimeona kwa
uliwaona hujawaona?
Nimewaona.
Hata mimi niliwaona, ndio maana nimewahi ibadani leo mapema, niko hapa nakusubiri.
Basi nakuomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Yote.
Yapi?
Mabaya.
Cha kwanza sema lazima nasema cha kwanza useme nikutoe kwenye hicho chama kwanza.
Sasa ndio nimesema unisaidie unitoe Kwenye haya mambo ya hicho chama.
kwenye nini? Usizunguke bwana baba.
Sasa
sema nitoe kwenye chama.
Nitoe kwenye chama.
Ukitaka upone utoke kwenye chama. Una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano.
Wote wapo?
Wote wapo.
Watano, maisha yao
wako vizuri, wote ni wasomi wakubwa tu, wana degree kila mtu. Mwingine tena mmoja jana kanipigia simu, binti mmoja amemaliza PhD na amefaulu.
Sawa. Sasa nisikilize. Wachawi wana vyama. Kuna wengine watoto wao wanafanikiwa kwa kuchukua nyota za wenzao. Mchawi sio wote eti mchawi wanaishi maisha magumu ya ukapera. Wachawi wengine watoto wao wanafanikiwa, wao wanaishi vizuri, lakini kwa ajili ya nyota za wengine. Hivi ni vyama. Kama unavyoona kuna vyama, kwenye vyama kuna CCM, kuna Chadema, kila chama kina sera zake. Sasa hao wanachama kama ilivyokuwa Chaumma ya kwamba sera zao hizi, sera zao, ndivyo wachawi nao wana chama, wana vyama vyao. Kuna wengine wakiingia kwenye uchawi huu wanafanikiwa vile, wanafanikiwa vile, wengine wanautoa kafara watoto wenzao, watoto wao hawafi, wengine wanatoa kafara watoto wao, wengine wanatoa kafara waume zao. Unakuta mama lakini kila kilio na mwanaume anakufa, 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 ili anapokufa anapata cheo kwenye chama chake. Unanielewa mzee?
Nakusikia.
Mbona kama unawaza vitu fulani?
Ninawaza yani mambo na maono mbalimbali ambayo nimeyaona na jinsi unavyosema wewe.
Vinaendana.
Vingine vinaendana, vingine vinanitia mashaka.
Na vingine vinaendana.
Vingine
sasa vishike vinavyoendana hivyo. Vishike hivyo vinavyofanyaje?
Endana.
Tunataka usimame leo.
Tena hasa nitembee kama mwanzo.
Utatembea, utatembea, utatembea.
Ikiwezekana.
Sio kama itawezekana, Yesu yuko hapa.
Najua Yesu yupo, ndio maana nimekuja.
Haya. Lete huo ili gongo lako. Lishike hapo. Mando zigadaraboza ya dega. Yagadogo zigayandera baba. Wewe njoo ushike hii. Yagado zigadayanda. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakupokea.
Nakupokea.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana Na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu Katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Nitoe kwenye kila chama.
Nitoe kwenye kila chama Cha uchawi.
cha uchawi. Nilichoingizwa.
Nilichoingizwa.
Kwa kujua.
Kwa kujua.
Au kwa kutojua.
Au kwa kutojua.
Nivue vyeo vyote.
Nivue vyeo vyote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nisiwaone wakinifuata tena.
Nisiwaone wakinifuata tena.
Maana natoka gizani naingia nuruni.
Maana natoka gizani Naingia nuruni.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nitembee.
Nitembee.
Niwe na uzima na afya.
Niwe na uzima na afya.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Baba, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ulionipa mtumishi wako, ninamuinua tena baba huyu. Ainuke tena. Ainuke tena. Nafuta alama za mpiga utosini katika jina la Yesu. Amen. Nipe mkono huu. Simama. Njoo. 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 Asante Yesu. Asante Yesu mfalme. Wewe njoo, usiogope, usio na mashaka yoyote. Nifuate mimi. Ongeza spidi sasa, twende. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Panda hapa. Yesu ndiye Mwokozi. Habari njema. Panda hapo mwenyewe sasa. Twende, jitahidi. Twende. Yesu ndiye. Tembea sasa, nifuate mimi. Hapo sasa nitakupiga makofi na shangwe kwa Yesu. Njoo nifuate. Tayari umeshinda baba, nifuate mimi. Nifuate, umeshinda. Naona wepesi kwenye miguu yako tayari. Tayari wepesi kwenye miguu yako. Tayari wepesi kwenye miguu yako. Twende sasa, twende sasa, twende sasa. Nifuate mimi, nifuate mimi. Yakapasititititi. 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 Ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Nifuate baba. Ni Bwana wa vita. Yesu ni Bwana wa vita. Yesu ni Bwana wa vita. Ni miujiza inaendelea. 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 Haya ni maajabu haya. Hii ni miujiza hii. Ametoka, ametoka, ametoka. Ametoka kwenye chama, ametoka. Hii ni miujiza, ni maajabu. Tembea baba, umeshinda. Umeshinda, umeshinda. Hautatembelea ile gongo tena. Hautatembelea ile fimbo tena. Hautatembelea ile gongo tena. Hautatembelea ile fimbo tena, umeshinda. Haya, ya, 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 ya. Haya, simama hapa sasa. Iangalie kamera ile. Fanya hivi, twende, fanya hivi, endelea, fanya hivi. Wewe fanya hivi tu. Asante Yesu. Ehe. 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 Inua mikono sasa. Twende, inua mkono huo. Shusha. Inua juu. Shusha. Ehe, twende, wewe inua juu. Shusha. Inua tena. Shusha.
Inua tena. Shusha. Inua mara mwisho. Twende. Shusha. Inua tena. Shusha. Haya, tembea sasa vizuri. Sasa mambo si hayo. Mbona hamna furaha? Mbona hamna furaha? Njoo kwangu mzee wa Kikuria. Njoo sasa hapa. Fimbo ulikuwa inakusaidia nini?
Nisiweze kuanguka.
Usiweze kuanguka. Tangu utembee umeanguka?
Sijaanguka.
Sasa hivi unavyotembea bila fimbo umeanguka?
Sijaanguka.
Haya, twende sasa. Sasa sungefurahi sasa, mtu wa Mungu. Furaha yako inanipa mimi, inanipa moyo.
Amina.
Njoo baba. Simama hapo. Simama hapo. Kuna utofauti wowote unauona?
Ninatembea.
Unatembea bila fimbo.
Bila fimbo.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Sasa ungempigia Yesu makofi. Ulikuwa uweze kufanya nini tena? Hebu jiangalie vizuri. Check up, fanya check up yako. Fanya check up.
Bado haujawa vizuri sana.
Mkono tu haujawa vizuri sana, lakini mguu kuna wepesi.
Kuna wepesi, maana ulikuwa mzito mzito.
Ulikuwa mzito.
Leo nimeenda kwenye mazoezi hospitali.
Ndio.
Mguu huu ulikuwa bado haujawa Sawa zaidi.
sawa. Yesu amekusaidia. Sawa baba yangu. Kuanzia leo, kuanzia lini?
Leo.
Mpe hiyo fimbo. Shika hii fimbo. Sema wewe fimbo.
Wewe fimbo.
Kuanzia leo hii.
Kuanzia leo.
Ninakukataa.
Ninakukataa.
Sitakutembelea wewe tena.
Sitakutembelea wewe tena.
Ninakutupa.
Ninakutupa.
Tupa. Tembea. Nenda baba ukakae. Ameniokoa. Ameniokoa Yesu. Shuka tu baba. We nenda. Yani wewe. Nani Emmanuel. Shuka tu. Ameniokoa Yesu. Ameniokoa Yesu. Nani Emmanuel. Iko wapi vigelegele kwa Yesu? Lete fimbo, weka nyuma pale watu waone. Sasa umeweka huko tena fimbo ya kwako. Ameniokoa. Ameniokoa Yesu, Yesu. Lete hiyo. Nani man? Ilete fimbo huko. Nani man? Asante. Asante sana. Asante sana. Kaa kwenye fimbo baba. Kaa kwenye kiti chako cha muujiza. Hiyo fimbo utatumia tena, ndio imetoka hiyo mzee wangu. Kuna kutumia fimbo hapa. Ulitaka Mungu akurudishie kutembea kwako, amekurudishia kutembea kwako. Sawa sawa baba. Simama njoo. Nataka usimame mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama, simama unaweza. Wewe simama. Njoo. Njoo. Ulikuwa unaweza kusimama mwenyewe?
Kusimama nilikuwa Kwa shida sana.
kama hivi. Kwa shida sana. Mungu amekusaidia, hajakusaidia? Ha?
Amenisaidia.
Kaa kwanza. Kaa kwenye kiti baba. Kaa kwenye kiti chako cha muujiza. Unaitwa mzee nani? Wilson Malwa.